Mohamed yuko hapa.
Katika siku ya kwanza ya ziara yake ya siku 4 katika eneo la magharibi mwa taifa, Raila Odinga alinadi sera zake kaunti ya Busia alikokariri ahadi zake alizodai kuwa zitabadili maisha ya wakazi wa jamii ya Mulembe na taifa kwa ujumla.
Kila mtoto ambaye anazaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Ati kazi ni kazi. Nataka kusukuma wheelbarrow. Nimekataa wheelbarrow. Wangapi? Baba Care itahakikisha ya kwamba kila Mkenya, mtoto, mama, vijana, wazee wote wako ndani ya bima ya matibabu. Na wale ambao hawawezi kulipa watalipiwa na serikali.
Mgombea huyo wa urais kupitia mrengo wa Azimio la Umoja aliambatana na viongozi kutoka eneo hilo na alitumia nafasi hiyo kumsuta naibu rais William Ruto.
Social Protection Program imesema jamii ambaye hawana mapato yoyote watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Jamaa wanasema ati baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Wale watu wa Tanga Tanga, mwambie hao hii ni ahadi. Na baba anasema pilipili sio ila ya kuashia nini? Wachana naye. Mimi nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko.
Pamoja na hayo, Odinga alimsuta mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kwa kile alichotaja kama matamshi machafu dhidi yake.
Kwanza uliza yeye, wewe unajuaje Raila hajakatwa? Pili, mwambie yeye kwamba ati mambo ya tohara wale ambao wanahusika na kina mama. Sio wewe mwanaume unanyang'anya na chombo cha mwanaume wenzako.
Busia ni mojawapo ya kaunti 4 katika eneo la magharibi ambalo Odinga anaendelea kuwa na umaarufu licha ya viongozi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza kujaribu kila wawezalo ili kubadili mkondo huo.
Bwana Raila Odinga amekuwa rafiki yenu kwa muda mrefu, sivyo? Na tumetembea na yeye, tunataka tumalize hii mwendo sasa, sivyo? Na wakati huu tuna hakika atakuwa rais. Tuna hakika atakuwa nini? Rais.
Mimi nasema tuungane pamoja. Mko tayari?
Tuzifanye na amani, tusifanye na heshima.
Wito wa amani pia umeungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta akiwarai viongozi kupiga siasa za amani na heshima.
Tumeona ile shida ambayo imetokea wakati viongozi wa kisiasa wametupa maneno ambayo baadaye yameishia na damu na vifo.
Akizungumza katika mazishi ya mamake mratibu mkuu katika Ikulu Kinuthia Mbugua, Rais Kenyatta amesema kuwa taifa litasalia hata baada ya uchaguzi na mwaka huu.
Hatutaki kurudi hiyo barabara. Tufanye siasa. Demokrasia ni haki ya kila mtu, lakini hiyo haki haifiki kiwango cha kupiga, cha kuua, cha kutukana mwenzako. Uza sera zako. Wananchi wanafikira, wana akili ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia, na watapiga kura kulingana na maoni yao.